Dada Angel, mbona kwa hivyo?
Jamani wewe, jamani Angel, jamani.
Si shetani kakuingilia.
Unachofanya mume wako unaona kipo sawa kweli?
Nishawaambia,
Kumbuka huyu ni mume wako.
Yaani dada Angel. Tangia mama kaondoka unakuwa yani una kiburi kweli.
Nimekuelewa. Maana mwanzo na mimi sijui mambo yalikuwa ni mengi. Maana mimi nilikuja najua kabisa fika hapa nikija utanisaidia ili nimteketeze kabisa, maana amezidi kunifuatilia sana.
Wewe nenda tu ukarudie masharti niliyokuambia.
Sawa mganga.
Hapo utafanikisha unachokitaka.
Pesa zipo ndio napata, lakini kijana ananifuatilia, ananiaibisha.
Kuwa na moyo wa subira.
Sawa sawa.
Ukiwa unatafuta utafutaji.
Okay.
Usiue.
Ah, okay.
Mganga wetu ni wa kutafuta mali tu.
Shogangu, yule mwanamke msimuelewi sasa hivi. Yaani mume wake anamfanyia vitu vya ajabu. Akitoka kazini mwanamume anamtupia unga, anamtukana matusi mbele za watu. Yaani simuelewi yule mwanamke sasa hivi. Kwani anamfanyia hivyo mtoto wa watu? Shida nini lakini?
Umeona sasa, yuko sahihi kabisa yule mwanamke. Yaani mimi namsupport kwa kila kitu anachokifanya, anachomfanyia mwanamume yuko sahihi. Hata kama ni mimi siwezi nikakubali. Siwezi nikaletewa unga robo na nikakubali. Kwa hiyo yule mwanamke yuko sahihi kabisa anachokifanya.
Kwa hiyo yuko sawa.
Yuko sawa.
Kuna siku shemeji yako nilimwomba hela ya kwenda kusukia. Sasa ni nyima. Shogangu, nilikasirika. Sembusi na huyu dada anayeletewa unga kila siku robo.
Mimi ndo maana nimekwambia hivi, mke wa Masumbuko yuko sawa kabisa anachokifanya.
Sasa hivi jamani.
Salama shoga yangu.
Mmeshindaje?
Salama mzima.
Karibu.
Sababu wewe uliniambia saa 10 tukimkosa itabidi tuende nani serikali za mtaa.
Alafu umenikumbusha. Mimi mwenyewe nilikuwa nakumbuka sana tuligusia hilo swala.
Ulisema saa 10 atakuwa ameonekana anko. Sasa mpaka saizi anko hajaonekana. Inabidi twende sasa serikali za mtaa tukatoe taarifa.
Sasa kufuatilia sasa hivi.
Basi sawa, haina shida.
Wewe
mimi nitafuata maelekezo yako ulionielekeza.
Wewe nenda, utarudi.
Sawa mganga.
Nije nikusaidie.
Asante mganga.
Fuata haya masharti niliyokuambia.
Nitafuata.
Haya, inshallah.
Haya, asante sana.
Inshallah.
Asante sana.
Haya.
Mambo yatakaa sawa.
Sawa. Haya.
Kwani wewe ufahamu?
Sifahamu chochote.
Si ni kuhusu Angel mke wa Masumbuko.
Kafanya nini?
Shoga yangu, hebu mwambie.
Kila siku analalamika. Mwanaume akitoka kazini anakuja na unga robo kila siku ya Mungu. Anafanya kazi gani?
Hebu imagine sasa ninyi sawa, mnapita mnakuta watu wamekaa vibarazani kuwaongelea maisha yenu ya ndani. Unafikiriaje ama utajisije? Utafuata kuwatukana, utapita kama hujasikia au?
Kwani wewe unajua anachomfanyia mke wake?
Najua vizuri sana, ila tu ni vile tu sifagiliage hayo mambo. Ni hivi nyie mmeshakuwa watu wazima. So asubuhi tu mnaamka mnakaa vibarazani kuongelea watu. Mbona Masumbuko yuko vizuri kabisa. Mnapenda kuongelea maisha ya watu, ya kwenu yamewashinda.
Eti ya kwetu yametushinda.
Hatima, hatima, hatima yangu, hatima, hatima.
Mama yampa yampa nakalega nakambi.
Hata kama shogangu, naona wewe na wewe Masumbuko mnajuana. Au unampenda nini?
Imekuwa tena tunajuana. Mimi na Masumbuko tunajuana. Hapana, mimi siwawezi kwa kweli. Na yani najua hivi, mtatoka hapa hiyo miguu yenu hiyo mumwende kwa huyo mke wa Masumbuko mwambie kuwa mimi namtaka, si ndio? Basi siwezi, naondoka.
Kwenda zako huko.
Nenda bwana, nenda.
Bwana.
Abange babasekenya.
Gali bayigigi.
Abange mumpe ku ngalo.
Magumba gali bayigigi.
Abange kwana ku ngoma.
Mambo.
Angel, habari?
Salama, mambo.
Poa, vipi?
Mambo.
Safi.
Mambo. Shoga yangu ulikuwa wapi?
Basi tutaona kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hicho kitu kwamba twende tukatoe taarifa.
Inabidi tukatoe taarifa.
Kumbe uko hapa.
Ah,
shikamoo mjomba.
Mabao, jambo mjomba.
Jambo. Jirani sasa hizi.
Salama hivyo dia, ujambo?
Jambo mama, ujambo. Jambo. Sasa nilikuwa napita pita sehemu, afadhali nimekukuta. Maana kuna mishemishe zangu nilikuwa nafanya huko.
Mama yampa yampa usuku nakalega nakambe.
Shoga natoka wapi shoga yangu?
Mimi hapa nimetoka sokoni kwa mimi.
Tumetoka huko nyumbani kwako hatujakukuta dada.
Nipe ni umbea nyewe nao nikishaona.
Wa moto shoga.
Hey!
Unamjua Evodia?
Namjua.
Kama unamjua sasa ndio hivyo. Yule sichokijua anatoka na mume wako.
Evodia huyu mimi namjua mimi.
Huyo huyo unayemjua wewe.
Sasa katika mishemishe zangu kwenye kupita bana nikakutana na wale majirani zako, si kama unawafahamu.
Wale wadada wale.
Hao wale wawili. Sasa nimepita bana walikuwa wanakuongelea pale vibaya na mimi nimeona sio vizuri kwamba wewe unamnyanyasa nani? Mke wako. Si unampelekea unga robo, haumpatii mahitaji yaliyokamilika yeye kama mwanamke. Unamnyanyasa mke wako, haumpi vitu vilivyo sahihi kwake. Kama akikutuma unga, unaenda kuleta unga robo, hamna mkaa, hamna mboga.
Uko nyonyo?
Na mume wangu mimi.
Na mume wako wewe?
Evodia kale katoto nako kajua mimi.
Huyo huyo.
Evodia huyu mimi namjua.
Huyo huyo shoga.
Yaani huyu chombe ngoja nimfuate sasa hivi. Atanieleza vizuri. Mimi mume wangu mimi.
Ndio hivyo.
Labda sio mimi lakini jamani. Sio tena ngoja nimfuate sasa hivi.
Ndio hivyo
anijue yule, anijue na anijue. Ngoja nimfuate sasa. Ninamfuata.
Shoga yangu na wewe tu punguza jazba kwanza.
Yaani mbele ya mume wangu mimi, mbele ya mume wangu.
Basi nakuelewa shoga yangu. Najua mwanaume anauma lakini sasa unapoambiwa jambo chunguza kwanza.
Sio kuchunguza, sina muda huo.
Wewe tulia kwanza.
Mimi hapa nawaamini 100%. Mimi najua hawezi kunidanganya.
Maneno ya kuambiwa Angel, muda mwingine
ya kuambiwa sio ya kuambiwa.
Si unaona mjomba? Maneno niliyokuambia. Yule mwanamke hakufai.
Mimi brother nilikwambia yule hakufai. Sio hata naye tu. Ah. Na wewe yangu ulikosea. Namtafutiaje mwanamke huyu?
Bwana mdogo mjomba. Sawa? Sisi tulipokuwa tulikuwa tunatafutiwa wake na wazazi wetu. Sawa? Kwa ile ni mila na si ndio tukaendeleza hivyo na tukajua yule mwanamke tu mtafutia atakuwa ni mwema kwake.
Ah, jirani mimi naacha, mchana mwema.
Unaona sasa mjomba? Unaona yule mwanamke aliyotoka hapa yule alikuletea taarifa yule ndio wa kuoa sasa mwanamke.
Wa, kitu imara. Vipi? Lazima zembe hapo.
Mimi naamini hawezi kuleta umbea wa uongo.
Ndio hivyo shoga, ndio hivyo, ndio hivyo kweli ndio huo. Wewe kama unampata mpate ndio hivyo.
Mimi nampata.
Ndio hivyo shoga yangu, yule binti anatoka na mmeo.
Yaani mimi mliokuta. Wewe mpate.
Haya.
Mama yampa yampa usuku nakalega nakambe.
Nasi naivunja leo kwa sababu masharti ya mara ya kwanza niliyopewa nilikosea, nikarudi kwa mtaalamu akanielekeza. Sasa leo ndo mwisho wa yule kijana ambaye anazidi kunifuatilia na mambo yangu hayaendi, ambaye anaitwa Masumbuko. Masumbuko, Masumbuko, leo ndo mwisho wako wa maisha yako na kuteketeza kabisa.
Hivi mtu umemuona mara moja anko, ndo yale yale ya kutafutiwa.
Sio kutafutiwa. Yule mjomba yule maneno ameambiwa kule amemuuma mpaka amekuletea wewe. Yule ndio mwanamke wa kuoa, yule anatunza siri za ndani yule.
Hapana, sikubaliani na hilo.
Shauri yako mjomba, kitakachokukuta utajijua mwenyewe mjomba.
Mimi naona yule mwanamke unaoishi naye ndani.
Sasa unasikia mjomba?
Na siku
Hebu tuondokeni twende serikali za mitaa.
Mama yampa olusuku nakalega nakambe.
Yabanga yigiyiga abalema mujje tuzine. Amagumba abalema mujje tuwaye.
Kyenva ndagana amagumba
Yigiyiga abange mujje tunyumye.
Kyenva ndagana amagumba gali bayigiyigi.
Yigiyiga abange babasekenya.
Kyenva ndagana amagumba gali bayigiyigi.
Abange mumpe ku ngalo.
Amagumba gali bayigiyigi.
Hello Tanzania, Rafiki Phone Accessory tunapenda kukaribisha wateja wote katika duka letu lenye uuzaji wa vifaa vya simu pamoja na simu. Tunauza pots aina za Bluetooth kuanzia 5,000 na kuendelea, lakini pia tuna fast charge kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Samsung, Oraimo, Infinix, Tecno na.